Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Watukufu wa Kiislam, karibuni katika kipindi chetu cha Ujumbe wa Ramadhan kinacholetwa kwenu na Nour Almustafa. Leo tutazungumzia juu ya masala mazima ya futari pamoja na israfu. Tukufu wa Kiislam, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ibada hii ya funga, lakini ndani ya ibada hii ya funga kuna sunna ndani yake ambazo zinapatikana tofauti tofauti. Miongoni mwa sunna hizo zinapatikana pale wakati wa kufutari. Wengi wetu wakati wa kufutari huwa tunasahau kutekeleza sunna hizo, na matokezo yake huingia katika mambo ya karaha ambayo yanachukiza. Na ndio maana tukasema kwamba mada yetu tunazungumzia futari pamoja na israfu, kwamba wakati wa kufutari wengi wetu huingia katika kosa la kufanya israfu. Kosa hili linafanyika katika sura gani? Kwamba mtu anakula futari mpaka kupindukia ile mipaka iliyowekwa kisheria. Kivipi? Kwamba kufutari unatakiwa ule kidogo tu kiasi ambacho utaondoa ile kiu na njaa uliokuwa nayo kwa muda wote ule ambao umekaa na funga. Hivyo utakula kwa kiasi cha kurejesha nguvu zako na kuweza kuendelea na ibada zako kama kawaida. Utakuta wengi wetu tunakula vyakula ambavyo vinatupelekea kupata madhara katika miili yetu kwa kutofuata sunna au mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani Uislamu umetufahamisha jinsi gani mtu anatakiwa aftari. Takiwa mtu aftari kwa tende, ni kokwa tu za tende mbili tatu, na akikosa tende basi japo funda la maji au kitu chochote kilichokuwa kitamu. Lakini tujitizameni sisi njia gani ambayo tunaitumia katika kufutari. Utakuta tunakula mavyakula ya mafuta, tunafutari kwa soda, mtu anafutari kwa sambusa, bali wengine futari kwa kutumia sigara na vitu vinginevyo ambavyo vina madhara katika miili yetu. Hivi ni katika vitu ambavyo vitapelekea kukosa au madhara katika miili yetu. Lakini kwa upande mwingine, mtu anaweza akala hizo tende na vyakula vingine ambavyo havina madhara katika mwili wake, lakini anakula kwa wingi kiasi ambacho anashindwa hata kuinuka kwenda kutekeleza ile ibada ya swala, sawa hiyo swala ya magharibi au hiyo swala ya isha pamoja na tarawehe. Na hili itakuwa sio lengo, bali lengo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, mtu ahisi yale machungu ya njaa na ale kidogo tu kiasi cha kuweza yeye kufanya ibada. Pindipo utakula na utashindwa, utahisi kwamba umeshindwa kutekeleza ibada. Kwa hivyo wewe ujijue kwamba umetoka katika lengo lile la funga na umeingia katika upande wa pili ambao upande wa israfu. Na ndio maana wengi wetu utakuta baada ya kumalizika Ramadhan mtu anaongezeka uzito baada ya kupungua, au wakati Ramadhani ipo basi utakuta matumizi yake yamekuwa makubwa zaidi, kwa sababu tunasahau yale malengo ya Ramadhani. Futari hutakiwi ule vyakula vya kifahari, futari hutakiwi ule sana, bali futari unatakiwa ule vyakula vya kawaida vyenye kuleta afya, manufaa katika mwili wako na uweze kutekeleza ibada. Futari unatakiwa umgeie na mwenzako. Futari unatakiwa ule kwa wakati maalum. Tusiwe tunakula na kupindukia mipaka, matokezo yake tunaingia katika mambo yenye kuchukiza, bali mabaya zaidi ni kuingia katika mambo ya haramu. Mtu unakula na swala inakupita, shibe imekuwa kubwa, unashindwa hata kuinuka. Kwa hivyo watukufu wa Kiislamu, tujitahidini katika kutekeleza ibada hii ya funga na tuwe tunaitekeleza katika sura iliyokuwa sahihi kama tulivyofundishwa na Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hadha waffaqana Allahu ta'ala lima yuhibbu wa yardah, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.